Bwana Yesu, ninaomba meli yangu isizame. Bwana Yesu, ninaomba meli yangu isizame.
How you react, how you behave, that's character. Hiyo ndio tabia imetoka. Unajua, it's like suffering and endurance inakujanga kuchokosa wewe, ndiye jue tabia gani itatoka kwako, ueleweke. Sasa something lazima itoke kwako ionekane. Imagine hiyo ndio kazi ya majaribu, imekuja kwako kuchokose, ndio sasa uonekane, ndio tujue Kevin. Wakati mtu anakuja anapatia Kevin 1000, namwambia inafaa unirudishie 800. Lakini mtu anasema, hapana, sorry, niko na 200, shika hii 200. So wakati Kevin anashika hiyo 200 namna hii, anaangalia anasema huyu mtu si 200, hii ni noti 1000. Alafu anaweka tu kwa mfuko pole pole. Pole pole anasema asante. Na ameona ni 1000. Is that a good character or bad character? Bad character. Mambo isitoka ndani yako kabla hujachokozwa. Lazima kitu ichokose wewe ndio tabia itoke. So wakati tabia inatoka ndani yako, let's see now. And the character, inasema, and the character produces hope. So waje nitumie sasa Kiswahili ile rahisi. Tabia nayo izae tumaini. So character isipozaa hope, uelewe kwamba sasa ile character tuko naye ni mbaya. That's a very bad character. But because good character in you lazima izae nini? Tumaini. So unakuwa mtu wa hope. No matter what happens in life, you always uko na positive hope. No matter the challenges, no matter how tough life is, no matter how economically you are, but always you have hope. Hallelujah. Unakuwa mtu wa tumaini, hata nini kuwe mbaya, hata nini iharibike, but wewe ni mtu wa tumaini. Kilicholeta tumaini ndani yako ni character. So uelewe kutoka leo ya kwamba tumaini halikuji, linaletwa na tabia yako. Aha. Kuna watu asubuhi ya leo, tumaini lileta na nini? Na tabia yako ndiye inazaa tumaini. Ya kwamba vile maisha yananipeleka, nitaenda kuiba, nitatoroka city, niende ushago, nitatoroka, nitaenda wapi, nifanye nini? Your character ndiye italeta kuwa mtu wa tumaini. So tumaini hauiokoti, ni tabia. Na hiyo tabia itatokana na majaribu ambayo yamekupata wewe. Tabia ambayo utakuwa nayo ndiye itafanya kuwa mtu wa tumaini. Because tabia ndiye inazaa nini? Tumaini. Amen. Amen. Na maandiko nayo yanasema, na tumaini nalo halikuweki katika aibu. Ama tumaini nayo haizai nini? Aibu. Because maandiko yanasema Mungu alitupenda sana, ndio akaleta Roho Mtakatifu wa kutusaidia. So which means ya kwamba people ambao wako na tumaini wana qualify kuipata Roho Mtakatifu wa Mungu. Because that hope ndio Mungu anaangalia, the hope you have. Let me now release the Holy Spirit to bring some conviction in your heart ambaye itakufanya ukuwe a man and a woman of faith. So that what you confesses, fruit zake is the hope. And our hope is Christ. Amen. Somebody say, my hope is Christ. Unasema louder, my hope is Christ. We become stronger when we surrender to the process. When you surrender to the process, you become stronger. Allow challenges to shape you. Challenges, and they don't come to destroy, to pull you down. Those challenges come to shape you. Don't run away from that challenges. Running away ni kama unasema, sihitaji mimi, mimi nataka tu mambo mazuri, nataka tu mambo mazuri. When you run away, like Shadrach, Meshach, Abednego, wangelikimbia moto, hatungehubiri kwa usu leo. Wali face on the challenges.
Hawaku run away from them. Don't run away from your challenges. When you run away, you become weak. But when you face your challenges head on, you become stronger. Somebody say amen. Tell your neighbor, don't run away from your challenges. Don't run away from your trials. Surrender. You become stronger when you surrender to the process. Allow challenges to shape you. Challenges yamekuja to shape you, kukutengeneza. Usifikirie yamekuja kukumaliza. Ndio watu wanapenda kusema, why me God? Why me? I'm the only one facing this one. Ulikuwa unataka iface nani? Okay. Vile unasemanga, why me God? Why me God? Why me God? Why me? Why me Lord? Just me God. Mimi ndio na face haya. Let me ask you. Ulikuwa unataka nani aface? God alisema it's you. Yamekuja kukushape, kukutengeneza. For example, ulikuwa unapepa indumba, unapika indumba ya virunga. Mnasema unajua virunga? So umekuja na ile tabia. Umeokoka lakini bado tabia za asili umezibeba. Sasa challenges zinakuja kukushape shape, lakini wewe bado una complain. Bado una mama. Don't mama, don't complain. The challenges yamekuja to shape you so that Mungu akikuangalia anasema yes, this is the person I want. Umeokoka, umejaa mwili all round, hata mlango huwezi ukapita. Sasa wakati Mungu anakushape, anasema funga, ukifunga kidogo unasikia kuanguka, unasema mimi sitaendelea. Mwambie no, jikase. I'm here to make you a good person. Lazima minyoo isikufe ndani yako, tumbo ipunguke. Hello. Kuna challenges zingine hata unazipata mpaka unasema mimi mpaka unasema hizi asingelipata mimi, singeliface fulani. Yaani unaona kama si wewe, mpaka una refer kwa mtu mwingine. Let me tell you, anytime ukiona challenges zako na prefer siende kwa mtu mwingine, hapo ndio sasa hutawahi mature. Hapo na hutawahi kuwa mtu wa imani nzito, ama imani kali. Kwa sababu every time angalia anything ikikuja, tell God, Father, I thank you kwa hii mambo amenipata. Give me strength to overcome. That's the person who overcomes. Hapo ndio utakuwa stronger person. Lakini kila wakati unasema hii imenipata, mpaka unaanza kusambia watu, wewe ndio umeniletea hii majaribu. Wewe ndio umeniletea. Unaanza kutafuta nani wameniletea, nyinyi ndio umeniletea hii. Unasema kama si wewe mimi majaribu ingenipata. No. Allow them. Ambia God, Father, yamenipata. Nipe nguvu ya kuyashinda. Because hayajakuja kukaa kwako. Hayajakuja kukua permanent kwako. Listen, kuna some trials yamekuja kwako to test you. Just to test you to see how you behave. Wacha tuone vile utabehave. Kama mwingine aliniambia wacha akae lifu kwanza kwa nyumba. Anasikia kama yuko sawa. Yaani huyo majaribu mpaka imesahania kwake. Ameshinda kuiovercome. Ameshinda kuyashinda. Na anytime ukiona majaribu yamekushinda mpaka unaona afadhali nikae chini. Wacha nikwambie kinagaubaga uelewe kutoka leo. Inamaanishanga hata wewe pia ulichangia. Ulihusika. Lakini kitu ambacho kuhusika haiwezi kukuweka chini. Can I talk to people this morning? Kitu ambacho kuhusika haiwezi kukuweka chini. Kitu ambacho kuhusika haiwezi kukuondoa kwa ibada, haiwezi kukuondoa kwa kanisa, haiwezi kukutoa kwa uwepo wa Mungu. Unajuanga haya, Bwana nipe nguvu ya kuyashinda. Lakini ukisema tuache nikae kwa nyumba, wewe ni memba ulichangia, kuna mahali ulichangia. Ambie mwenzako ukipata umekaa kwa nyumba ulichangia. Kitu ambacho sijachangia inaniumiza na nini? Bwana asifiwe. Inaniumiza na nini? Mama Ann, ujaongea, wanakupangia tu kukuaibisha, waongee juu yako mabaya. Ati wewe unakaa kwa nyumba. Ukikaa ulichangia. Atuache nisiende hiyo church. Huyo deacon aliniaibisha.
Ukiona umekaa ukimwangalia alikuaibisha, wacha nikwambie, angalia mwenzako uso, mwambie ulichangia. Yes, usipochangia inakukusa na inakuumiza na nini? Inakuzuia kufanya kazi ya Mungu na nini? May God give you the spirit ambayo utakuanga a tough person, ya kwamba no any challenge ambayo itanishinda kusimama, in Jesus' mighty name. The purpose of trials. Kwa nini majaribu yanakuja? Kila jaribu lina kusudi, haliwezi kuja without a purpose. Na nataka uangalie the purpose of every trial that comes, the purpose of every challenge that comes in your life, especially if you are saved. And haswa sana ukiwa mtu wa imani, na kama wewe ni a believer, a believer understand, if you are a believer, every trial that comes on your way has its purpose. Hakuna jaribu lisilokuja kwako ambayo halina sababu ama kusudi. Angalia kwanza the purpose of this trial ambayo imenipata. Look at it carefully. Kanga chini. Don't complain. Hii kulialia ikusaidii. Utalia siku zote na watu wana grow, utabaki ukilialia ukiwa mtoto kila saa. Angalia why this trial imekuja. Some trials yanakuja kwa sababu some of you, your background, mahali penye umezaliwa, haikuruhusu kuwe mtu mzuri, haitaki usimame. Ukijaribu kuwa mtu mzuri, yanainuka, yanataka kushambulia na wewe. Sasa wewe ni state ya kuangalia what's the purpose, unaanza kulia. So ile sasa wakati una complain, unapeana nafasi majaribu haya yanakumaliza na agenda ambayo wale ambao wamekaa pembeni kuangalia kama utashinda ama utashinda. Ukishindwa, they rejoice. And the Bible says us ndio inafaa to rejoice because we have hope in him and we have faith. And the character, it may produce something good in us. Amen. That purpose, wakati we struggle katika punishment, listen, the purpose of that trial is preparation. The purpose of that trial is preparation. It is here to shape you. That's the purpose. To prepare you, to shape you, and also to shape your character. And also to strengthen your faith. Okay, let me repeat the purpose. That purpose iko na around 5 ambayo itakusaidia uelewe purpose. Purpose ya kwanza, the struggles are not punishment. That uelewe kwamba it's not punishment. Mungu atatumia majaribu to punish you. It's not punishment. Number 2, it is preparation. That's why nilisema mwanzo ya kwamba trust the process. Ndio nikasema we become stronger when we surrender to the process. Ndio nikasema allow challenges to shape you rather than running away. Number 3, the purpose of a trial is to shape our character. Imekuja kushape character zako. Labda character zako si nzuri, labda zingine Mungu hazipendi, so God uses them to shape your character. Tabia yako si mzuri mbele ya Mungu, Mungu haipendi. Sasa God anasema let me allow trials impate ndio ni shape nipate character nzuri ndani yake. Ayubu naona vile alikuja akawa a good person. Angalia kama kina Danieli. Mungu alitumia character to shape them. Mpaka wakaambia mfalme kwamba mfalme, tunaomba Sisi hatutaki kula chakula yako ile ya idols, ya masanamu ya State House, we don't want it. Na tunaomba tu sisi tupe tu mboga peke yake every day for 14 days. Alafu na wale wakae kwa nyama every day, ila kind yote ya good food wache wakule. After 14 days, mfalme kuja tupime sisi na wao. Ukiona hatuna afya, basi punish us or kill us. Na ukitupata kama tuko na afya, basi ujue Mungu wetu ako hai. Mfalme wakati alikuja, walipoanza kula mboga walikuwa weusi. Wacha after 14 days apate watu wanakaa kama wasungu, watu wako na afya bwana. Mfalme akasema wow. Akaangalia wale ambao wenye wanakula vizuri, hata hakuna kitu ilibadilika kwao. Character. Praise the Lord. Because character, let me tell you, you can hide skill. Watu wanaweza kosa kujua kila kitu ambacho uko nacho, but you cannot hide character. And listen to me. Hata ufanye nini kizuri, but when your character is bad, inafanyanga watu wanasahau chenye ulifanya because of your character, which means fanyia kazi character zako. Fanyia kazi character zako. You remember tulikuwa na debate ya character and skills. Siku moja nakuja kuifafanua vizuri, niwafundishe because ilikuwa debate. Uelewe ya kwamba skills unafaa ukuwe na both, ukuwe na skills and character. But mimi I prefer 70% or 80% ikuwe ni character, 20% ikuwe ni skills. Because skills unaweza fanya kitu na kwa muda si mrefu itapotea haraka. But character utafanya kitu but it last for a long time. But when you have character and skills, ukifanya kitu it lasts long. Inachukua muda mrefu because you have character and you have skills. All together. So work on your character. But for me, kitu ambayo inaonekana sana is character. Ndio unaona kuna watu wengine wanajificha kwa character. Hawataki character zao zionekane, wasikia msione vile niko. Tafadhali msikize tu chenye nasema. Hiyo ni kujaribu kuficha nini? Character. Praise the name of the Lord. Ni kujaribu kuficha character. Unaweza fanya kitu kizuri, lakini character yako yenyewe iharibu kitu ambacho unafanya. Unaweza kuwa mtu mzuri, but character yako ndiyo inafanya unakuwa mtu mbaya. So work on your character. Na watu wa character mbaya always wana blame people. And always they complain. Always wananungunika. Always wanaongea about people. Your character ina build your name. Character builds your name. Character brings respect. Character brings honor. And character makes you to be a good person. Unasikia hata Bible inasema na tupate wapi mtu kama wewe? Ukisikia Bible inasema hivyo, tupate wapi mtu kama, hata mwimbaji akasema tupate wapi mtu kama wewe, inamaanisha tabia yako ndiye inafanya usifiwe. Ukiona mtu anasifiwa ni tabia yake. Ushaona mtu akikoni watu asifiwe, tabia ni mbaya. Bwana asifiwe. Nitumie mfano siku moja kwa siku, maybe me repeat that example ya kwamba kuna daktari mmoja hapa alikuwa Zimmerman, kama sijakosea, Zimmerman, na akapatikana anafanyanga watu operation. So alikuwa anafanya operation, saa zingine anaenda analala na wagonjwa wenyewe. Alikuwa ni mwanaume, analala mpaka na wamama, lakini ako na skill ya kuoperate vizuri vizuri, anafanya kazi yake. Hiyo hospitali ikuje ikafungwa na yeye pia akawekwa jela. So kilichofanya afungwe na awekwe jela, not skill yake, ni nini? Character yake. Ilichofanya hospitali yake ishe, not the skill but character. Character ndio ilifanya hospitali ikaisha, character ndio ilifanya Awekwe jela. Character ndio ilifanya jina yake ikaharibika. So hata ufanye nini, make sure your character is good. Who can say amen? Who can say amen? Character inafanya watu kama siku hizi wasichana wazungu wamekuja na matapia zao, inaitwanga sijui ni surrogate, ya kwamba uwabebee mimba wakulipe pesa. Sasa wewe na umaskini yako unaenda unabeba mimba kwa sababu ya pesa. Unapewa pesa, endelea kubeba, utaona vile afya yake itakuja kuwa itaharibika. Utafika mahali utakaa kama wewe ni ndio sister ya shetani. Na that's unasema wewe look money. No, don't, no problem. Look for that money. Endelea kukula that money. But hapa mbele, hapa mbele, hapa mbele, hapa tu mbele. Utakuwa unajiangalia, na unaangalia watu, unasema ningelijua. Pesa hiyo uko na moto ya pesa, unasema hata wewe pia na ujinga yako unaenda kutafuta mtu pia akupee pesa. Hata fulani siku hizi ako na pesa, anapata pesa ya kubebea mzungu mtoto mimba. Wewe usiangalie watu wanakuwa na mimba. Lakini usikianga hana mimba, alipeleka wapi mtoto? Na wewe pia unaenda unakula pesa ya pia unamuomba. Kama ushakula pesa hiyo mtu na ulimuomba na ulijua tu mahali penye alipata. Wacha nikuchanua asubuhi ile. Mimi nawafundishanga ukweli, aita uitumia makosa kufanya nini? Kutumia mbele ya Mungu. Mimi nimeona mikono shauri ya. Kama ushakula pesa hiyo mtu, atisongea fulani siku yako na pesa. Na ni pesa ya surrogate. Listen to me. Wakati hatakuwa sura itakapoharibika na wakati maisha itaharibika kwake, huyo mtu hata kusahau wewe, atakukumbuka fulani pia alikuwa anakula na mimi na hakuniambia kitu nilifanya ni kibaya. Character. Character. Trial shapes our character. Huyu mzungu amekuja na jaribu la pesa. Na wewe ukasema kubeba ni mimba Bila hata kulala na wewe Weka. Nitatupia ngapi? 1 million. Leta. Wewe unachukua pesa, unaweza kuishi vizuri. Unafanya paka na maendeleo, unasema you see hii. So wewe unajaribu ku ask questions kadhaa. Utakuwa unaambia watu hii pesa ulitoa wapi? Kuna mtu mmoja siku moja akupea challenge. Na wakati ulijenga hii kitu, hii pesa ulitoa wapi? Utaambia watu ulitoa wapi? Labda uko na watoto. Watakuja ku question, mama, ulinunua hii gari hebu hii pesa ulitoa wapi ukanunua? Because watoto wako wakikuuliza swali lazima wajibu. Tuko pamoja? Hapa nakwambia, wewe toka hapa. Jibu watoto wako. Mtoto lazima apate jawabu. Mama, hii pesa ulitoa wakati mama ulinunua hii, ukatupeleka Mombasa, ukatupeleka wapi huko, do ulipata wapi? Unaanza kujificha kwa ile neno, unasema God will provide. Mtoto naye insist, God will provide. How? I provide how? Explain. Sasa hapo ndio utasikia sasa uchungu. Ndio sasa really picture imekuja. Bible inasema kwamba tusiwe na tamaa na pesa. Tena nasema pesa za aibu tusikuwe na tamaa nazo. Na tuachane pesa za aibu. Biblia inasema pesa ya kuleta aibu waachana nayo. Brothers and sisters this morning, wale wananisikia, pesa ya aibu waachana nayo. Because itakuharibia character baadaye. Pesa ambayo unaona hii itaniletea aibu, si uachane nayo. Vitu ambazo unaona this one italeta aibu, waachana nayo. Because hii vitu inakuja kwa, unajua hata pesa inatumikanga hata majaribu kuja kuangalia character yako itatoka ya aina gani. Bwana asifiwe. It's like uzae mtoto akuwa mkubwa, na huyo mtoto unajua tu ulimzaa kwa umalaya, alafu mtoto akuulize ulinizaa aje, utamwambia aje? Unaona inakuwa hivyo vile utasema. Utasema wewe nilikuzaa kwa street. Unasikia wewe nilikosa rent ya nyumba nikazaa na caretaker ndiye asinifungie nyumba. Because watoto pia wao wanaweza kama wako waulizanga huku nje watoto wanauzanga wazazi.
Ulinizaa? How? Hallelujah. Trials. The purpose of trials is to shape your character. Another one is to strengthen your faith. That's the purpose of trial. They came to strengthen your faith. Ndio imani yako iwe sawa. Ndio imani yako ikuwe sawa is through trials. Ndio ina strengthen. Ndio imani yako ikuwe, ukuwe firm in faith. Ukuwe strong in faith is trials. Hiyo ndio why, that's why the trials come. Shetani anasema wacha tumjaribu tuone. Pepo tumjaribu tuone. Watu pia sema wacha tumjaribu tuone. Wewe ushawahi jua kuna hata mtu anaweza kuja tu hajawahi ona kama umekasirika. Anasema tu wacha nimtingise kidogo nione vile akikasirika anakuanga aje. Na wewe pia kujua huyu mtu, huyu ni kama ananijaribu. Wewe naona unajiachilia yako yote. Na kumbe tu amesema wacha tu nione, wacha nichokose kidogo nione. Another thing, because of time, growing through pain. What does not kill you makes you strong. Growing through pain. Ushaona chuma ikiwekwa kwa moto. Chuma ikiwekwa kwa moto, inachomeka kwa moto, inaungua kwa moto, lakini wakati itatoka kwa moto inakuwa kitu kizuri sana. Bwana asifiwe. Inakuwa kitu kizuri. Ukiuliza kama Collins, hiyo gari wakitengeneza hiyo chuma wanajuanga imetoka kwa moto, ndio ikakuja ikawa nzuri, ndio anakuambia hii chuma inafaa ifungwe hapa kwa gari, hii kitu inafungwa hapa, patuelewe toka wapi? Kwa moto. Hii pesa ambayo kila mtu anaitafuta, hata pia mimi naitafuta, ilipitia kwa moto ndio ikawa nzuri. When moto imekupata, it is growing time. Ule ni grow, uko na grow kwa level ingine kubwa zaidi. That's why fire inatokea kwako. This is what I call growing through pain. During painful time is growing time. Kuna sababu nafikiri kuna ile uchungu unapitia kali sana, ambapo wewe mwenyewe unasema ningelijua singelifanya, ningelijua singe bla bla bla. No, it's growing time. Let me share you this testimony. Kwa nini nimesema growing through pain? Ndio pia itakusaidia. There is a time niliambia Mungu mambo ya kuombea watu sitaki. Sababu ulikuwa unaombea mtu, mtu anakuja unamwona anakaa tu sewage. Unamuosha anakuwa mtu mzuri kimaisha, unamtengeneza, unamfungua mpaka baraka, akibarikiwa anaanza kukusengenya, anaanza kukusema, anaanza mpaka nikasema God, kama ni hii, mimi sitakuwa naombea watu. Unachukua mpaka aibu ya mtu unakimbia naye inakuwa aibu yako. Mpaka aibu inaisha kwa mtu, huyo mtu anapata heshima, anaanza kuwa na maisha mazuri, halafu anaongea mabaya juu yako. Mpaka nikasema God, from today sitaombea mtu. Lakini kuhubiri ndawahubiria, lakini kila mtu afanye nini? Ajiombee. Nikimaliza kuhubiri the grace, kila mtu home. I reached that point because kuna pain, unajua unaangalia unapata si mtu mmoja, unapata watu kadhaa, so that pain inakuuma, inakuuma, unalipa gharama juu ya watu, lakini watu wenyewe tena ndio wanakukuangusha, ndio wanatembea na jina yako vibaya. I said God, kila mtu ajiombee, sitaki kuombea tena watu. Hata wagonjwa wakikuja naambia mkufe na magonjwa yenu, sitaki.
Hata nikiona pepo ndani yako, nasema nani atoe? Shauri yako. Let me tell you. Nilipoenda chini nikajiita kamkutano. Nikajiita kamkutano, nikaanza kuangalia kwa nini these people wana behave namna hiyo, kwa nini wanaongea namna hiyo. Nikajiita kamkutano. Nikajiona kweli nimeanguka mtihani na nimejiweka level ya local. Nimejiweka chini na nimejiangusha, nimejiweka level yao. Yaani ni kama wakinisengenya naitika. Sasa kuitika nile sitaombea watu, which means nimekubaliana na wao. Wakati wananiaibisha, ninakubali, nasema sitafanya kwa sababu unaniaibisha. Nikaona kumbe nimejiweka that level. Oh! Acha nikwambie, nikasema God, Mungu uishie milele, niletee wenda simu, leta watu ya ukimwi, leta. Nimechukundua, sitaki hiyo level. I came back nikaambia God, sasa kwa sababu nilifanya makosa, wacha niende fasting kwanza. Nikaenda maombi yangu kufunga, nikaongea na Mungu. Ndio Mungu akaonyesha big picture. Akaonyesha kwamba wewe wakati unakubaliana wao na vision ni kubwa. Nataka kuanza kuexpand Kisima Ministry here in Kenya and out of Kenya. Na wakati unakubaliana na hawa watu, you are killing the bigger vision. Oh. Ndio nikasema kumbe niliporudi kwa barabara yangu vizuri, ndio tukaanza kupata branches za Kisima Ministry, zikaanza kusaliwa, zikasaliwa, na tunaendelea tukiendelea tukiendelea. So angalia mwenzako mwambie growing through pain. So without pain hauta grow. So angalia hapa ndani ya uchungu nini hii uchungu imebeba. Mimi ya uchungu niliangalia sema kumbe ndani ya uchungu hii ni maono makubwa ya ministry iko ndani. Ndio nikaambia now God, because nimeona the vision of the ministry is through this pain. Now God, allow me now, wananifanye hivi, niwaombee vizuri. Nikiwapata nisiwadharau, niwasalimie. Nikuwe na upendo kwao, nisiwe na roho mbaya na wao, na siwe na anything bad na wao. Nikuwe tu mambo iko sawa na wao. Praise the Lord. And that is ndiyo imekuwa my character tangu wakati mpaka wa leo, na nisema nitafanya mpaka Yesu arudi. Hata unifanye nini, nitakusalimia tu vizuri. Hata ukiniambia kuna shida, kwanza wewe nitakuombea vizuri sana, Mungu afanye kazi vizuri. And tell your neighbor, ambie neighbor, be the same. Kuwa na hiyo tabia also. Amen. And then another one is surrender over resisting. Surrender over resisting. It means true strength comes from relying on God during adversity, not by your own power. Sio kwa nguvu zako, but jua kusurrender. Nguvu kamili inakuja kwa kumtegemea Mungu. Don't resist, but surrender. Don't run away, surrender to God. And God will give you strength. God atakufanya ushinde. Who will say amen? Mungu atakupa nguvu ya kushinda. In the mighty name of Jesus Christ. It is called finding strength in suffering. Wakati majaribu ya kupata, try as you can to find strength and happiness in that trials, and you will see God. Stop running, start rising. Let me say this one quickly. Stop running, stop running, start rising. Wacha kukimbia majaribu. Fulani amenisema siwezi kumsalimia, msalimie vizuri. Hiyo ndio kuinuka kwako. Angalia the challenges ya kwamba inahitajika kwa maisha yako, because imekuja to build you endurance in you. See that challenges that it has come to build endurance ndani yako. That's why nimesema Stop running, start rising. Anza kuinuka kwa hizo ma challenges. Wacha kukimbia. Oh, nimepata challenge kwa Glorious Voices, you want to run away. Kwa intercessory, sijui kwa pastoro. Why are you running away? It means you don't want to rise. Praise the name of the Lord. You don't want to rise. Rising ni see that challenge ya kwamba imekuja kubuild my nini? Endurance. For example, mumeambiwa, niliona hapa siku nyingine mazoezi ya Glorious Voices, waambia we ruka kama dogi, ukifanya hey, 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 10 times. Mwingine naye aliona kama ni punishment. Akaona mwingine ataona kama wengine mimi sifanyi vizuri, mwingine anaona kama ninachekelewa. Ile kuvumilia hana. Listen, allow that challenge to build endurance in you. Vumilia, because ni wewe uko natengenezwa. Wewe uko natengenezwa. Unajua kutengeneza mtu akue mtu mzuri, it's not a joke. Because unajenga mtu na ana resist. Unatengeneza mtu na ana resist. Sasa inabidi utumie all kind of material kumshona. Ni kama vile unasemanga nataka husband material na wife material. The problem ni kwamba hawakuambia Mungu ni material aina gani. That's why ulipata a wife nylon, a husband nylon, because hawakuambia mtu material aina gani. So wakati tunaambia God, haya, nataka a husband material, be specific material. Unataka cotton ama nylon? Ndio ukiona ameshiringi kwa nyumba, uelewe ni material ulitaka. Ni ya nylon. Because mimi nasikia hapo, God, nataka husband material, wife material. Si uambie Mungu material yenyewe. Unajua material pia iko na colors. Ambia Mungu material yenyewe na color yenyewe. Jina bali barikiwe. Another one, submit to the process. Kuna uchungu, kuna suffering. Kama huwezi ukasubmit, huwezi ukanyenyekea. Accept the shaping process. Wacha kusema hii majaribu ishe, nataka ishe, sitaki hii mambo kuipitia haya, mimi sitaki kupatikana kwa haya, sitaki hii mimi yanipate. You never grow. What does not kill you makes you strong. Accept the shaping process. Submit. Kuna vile Mungu anakutengeneza. Wewe ni kulialia tu, kulialia tu na kunungunika nungunika tu. You never grow. Utakuwa mtoto siku zote. Unajua kuwa mtoto ni ile unasemanga wacha nifanye kitu nione reaction, wacha nifanye kitu nione vile watasema, wacha nifanye kitu vile wakikosa kusema wewe mwenyewe utasema. Submit to the process. Especially sisi ambao ni believers, wala ambao sisi tumeokoka, machungu yanakujanga mengine mazito, majaribu yanakujanga mengine mazito, kwa sababu Mungu anataka tukue watu ambao ni hivi hivi. Hataki kuona tukue weak people. He want to see strong people. He want to see people ambayo they have strong faith, people ambao wako na Mungu akitaka kuwatumia hana shauku yoyote na wao, anawaamini kuwatumia. That's God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hata kanisa hii wakati ilikuwa peke yake, majaribu ilikuwa chini. Ikiongezeka branch nyingine, majaribu inaongezeka. Ikienda hivyo, sasa the more ministry ina grow, na mimi majaribu sasa ndio ina grow zaidi. Inaenda. And that challenges na ile majaribu, unaangalia this one, hii ni ya kutaka kukua nini? Inataka kuua vision. Na mengine unaona hii nikishinda haya, kuna mengine yanakuja kutokea mazuri. And then another one, humble yourself to ask for help. Humble. Hamtaki kuuliza msaada.
Hiyo ni kiburi na ignorance na ujuaji. You will never grow na hutawahi shinda. Humble. Wewe shuka. Shuka, uliza hapa mimi siwezangi. Mimi hapa nimelemewa. Mimi hapa kweli siwezi nikatoboa. Humble yourself to ask for help. Shuka. Usijifanye unajua. Ukijifanya unajua, you will never succeed. Unajua mtu akijifanya anajua, always anakuanga na ile what we call commanding language. Msipofanya mnanidharau, msipofanya tuko kitu moja. Humble. Usijifanye unajua, shuka, ask. Na hapa nikifika nafaa nifanye nini? Na hapa nikitaka kwenda hivi, aje sasa? Na hii ikinipata nafaa nifanye nini? Shuka. Ndio kugrow kwako. And then the last one, because of time now, my time imeisha. Focus on character. Focus on character. Uelewe ya kwamba Mungu anatumia suffering to produce hope in you. Because character produces hope. And as I close, the Bible inasema kwamba furahi katika mateso, ukijua kwamba mateso inazaa uvumilivu, uvumilivu inazaa tabia, tabia inazaa tumaini, tumaini lalo halikuweki katika aibu, lakini tumaini linafanya unaona upendo wa Mungu juu yako. Nayo wakati inaleta tumaini ya upendo wa Mungu juu yako kupitia moyo wako, na Roho Mtakatifu anafanya kazi na moyo wako, sababu umekuwa na uvumilivu, umekuwa na tumaini, umekuwa na tabia nzuri, na umeelewa the meaning of suffering kwa maisha yako. Father, we thank you and we give you praise and glory. Bible sema we rejoice in our suffering, knowing that suffering produces endurance, and endurance produces character, and character produces hope. May this word sink in our heart. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen.